Hello guys, ni kwa mara nyingine tena tumekutana tunaenda kutazama tamthilia yetu Bomba na Kari. Yaani jua kali tu ya leo siku tunazidi kutirikana mdogo mdogo. Hapa ni mzee mbaba akiwa anamueleza mzee mbaba mwenzake akimwambia, yaani mwanangu, zile dawa zifanyi kazi kabisa, hazifanyi. Unajua nusu nimpoteze mke wangu. Hata dokta amesema hizi dawa ukitaka kumuua endelea kumpa hizi dawa, hazifai kabisa. Tukija upande wa pili ni mwanadada Ana akijitetea kwa mpenzi wake kabisa, anasema yani leo nimeamka vibaya, ndio maana tangia asubuhi sijashika simu kabisa mpenzi wangu, nimeamka vibaya kabisa, nisijielewi kinoma. Yaani nasielewi shida nini, wakati shida anaelewa kabisa. Unajua wanawake ni waongo sana, hatari sana. Tukija upande wa pili ni Maria akiwa anaongea na rafiki yake akimwambia, unajua Felix amekuja asubuhi asubuhi hapa, yaani nimekutana naye uso kwa uso, yani hapa sielewi, sielewi. Ya tukija upande wa pili ni mtu na babake wakiwa wanaongea, ni blaza hapa akiwa anamwambia babake, unajua baba, mimi nakufananisha wewe ni kama na yaani unafanana na shetani kabisa, sijui shetani ni blaza yako, maana faza sikuelewi kabisa, sikuelewi. Wewe ni mdogo, eti mdogo, mtoto anamchana faza, ni hatari sana. Tukija upande wa pili ni Lucas, mama yake anaendelea kumwambia hivi, mwanangu, kwa nini unafosi eh? Mwanangu, kwani usikubaliane na matokeo mwanangu? Kubali matokeo tu yaishi. Maki mimi nakuona unafosi vitu ambavyo hata havifosiki mwanangu. Shida nini Lucas? Luka, mrudie Mungu Luka. Ni sikuelewi Luka, siku hizi sikuelewi. Na tukija upande wa pili ni blaza hapa, mtu mbadi Faza Gabo. Akiwa anajiproud akimwambia Ana, unajua mimi nataka nije nikuone ukiwa kwenye shera na mimi mzee mbaba nikiwa kwenye suti. Anajiproud hapo, elewi chochote. Hii ni jua kali tu tulikuwa tunazidi kutirika nao mdogo mdogo. Naita DJ Benrundo ule ule mzee kukichechefa cha kufanya subscribe channel hapo. Yeah, hilo tunapita nitamsi.